Abdullah bin Mas'ud, kunna ma'a nabii, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, shababan la najidu shay'an, tulikuwa ni vijana, la najidu shay'an, tusiokuwa na uwezo wote, tusiopata kitu chochote. Faqala lana, akatuambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya ma'shara shababi, enyi kongamano la vijana, man istataa minkum albaata falyatazawwaj, mwenye kuweza miongoni mwenu wa kumiliki albaata, kumiliki albaata falyatazawwaj, yani akanaweza kumiliki albaata, anaweza kumiliki albaata na aoe, yani yale mambo yote ambayo kwamba yalikuwa ya lazima katika ndoa, albaata, yani anaweza kumiliki ndoa yenyewe, aliyekuwa yeye anaweza kuyamiliki mambo mengine katika yale mambo ya haki ambazo kwamba mke anahitajia kwake, basi na aoe. Sio utajiri, ndio maana ukakuta kanatetemeka midomo, msije nikakujengeni lazima utajiri, bali mtu akawa anamiliki albaata, yale ambayo kwamba yaliyokuwa yanahitajiwa katika maisha ya ndoa, katika mambo yaliyokuwa lazima katika ndoa, yani kwa ufupi ndio hivyo. Lakini neno albaata ni neno ambalo kwamba lina mafahamisho yake zaidi, lakini makusudio yake ndio hayo. Faliyatazawaji, basi na aoe. Kwa nini? Fa innahu a'adhu lilbasar, kwa hakika jambo la kuoa ni jambo ambalo kwamba a'adhu lilbasar, ni jambo ambalo kwamba lenye kupelekea kutupa kuanguka chini zaidi macho. Labda iwe mtu hujaingia katika ndoa kwa ajili ya malengo ya ndoa, ambayo ni moja kati ya hayo kuhifadhi macho yako, kuhifadhi utupu wako, na kuhifadhi mambo yote yanayokurubishia katika mambo ya kike kike, mambo ya zinaa zinaa na mfano wa mambo kama hayo. Kisha akasema man lam yastatir, na aliyekuwa hawezi kumiliki albaata, fa alaihi bisaumin, ajilazimishe kufunga. Na shababi hawafungi, shababi wengi katika mashababi hawafungi. Matokezeo yake sasa anakwambia bwana, utamkuta sasa, utamwona sasa anapokwenda anakwenda mahepehepe, anakwenda zake mahepehepe, anahakikisha, anataka kuhakikisha kwamba yeye anapata machumi. Machumi bwana, acha bwana, mimi basi bwana, nipate kutulizana bwana, nipate kutulizana bwana. Au nafikiri fanya mchezo mtakuja kuzini. Kwa sasa kuzini na kukaa na huku najitia kusoma soma, bora ipi? Si bora kwanza nihangaike? Yaani maana kuhangaika katika njia iliyokuwa ndizo zilizokuwa sizo, na akaacha jambo kubwa, jambo ambalo ni jambo la kheri ukilifanya Allah. Kwani wanaosoma dini wote ndio mafukara? Kwani ndio kusoma dini wewe ndio utakuwa hupati? Kufunga, unafunga, unajitahidi kuyafanya kila mambo mengine ambayo kwamba ya kujizuilia na mambo ya shahawa, yani mambo ya matamanio, yani kufuata matamanio. Ndio maana akasema wallam yastatifa alayhi bisawmi fa inna lahu wija, kwa hakika huko kufunga kwake yeye kutakuwa ni ngao. Ngao ya nini? Ya kumzuilia yeye na machafu ya zinaa. Namna kama hivi, ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama ana wahutubia vijana bilmubadarati bizawaji, kufanya haraka suala la kuoa. Anawahutubia wao vijana. Tena alipowahutubia katika suala hili, kawahutubia kwa jina lao la vijana, kawahutubia fi marhalati shababi la, katika kile kipindi chao walichokuwa nacho cha ujana. Ina maana hii ni dalili alwadhiha iliyokuwa ya wazi kabisa, anna fi zawaji hifdhan lahum, kwamba katika kuoa ni kujihifadhi kwa wao min alharami, kutokana na jambo ambalo kwamba lilikuwa la haramu, jambo lilokuwa la zinaa.